Habari, naitwa Dr. Godlove Mfuko, mimi ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za upasuaji hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Tunatarajia kufanya kambi maalum. Kambi hii itajikita katika kufanya operesheni za kurekebisha mishipa ya damu ili iweze kutumika katika kuchujia damu kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo. Nadhani unafahamu kwamba wagonjwa ambao wana matatizo ya figo huwa wanakwenda kwenye sessions zinaitwa dialysis au kuchuja damu. Kwa hiyo mishipa ambayo inatumika lazima iwe imetengenezwa, imerekebishwa ili iweze kufanya uchujaji wa damu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mara hii wataalamu wetu wa ndani hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila watashirikiana na Profesa Park Kwan-tae kutoka Korea ya Kusini ambaye ataambatana na wataalamu wengine kutoka Korea ya Kusini ambao wanaletwa na organization inaitwa Africa Future Foundation ambao watashirikiana na wataalamu wetu wa ndani katika kutoa huduma hiyo. Tunatarajia kuwa na washiriki zaidi ya 35 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu hapa Tanzania, lakini pia nchi jirani, ambao hawa wote watashiriki katika operesheni hizi, na vile vile watapata fursa ya kujengewa uwezo ili na wenyewe waweze kuweza kwenda kutoa hizo huduma katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu pamoja na nchi jirani. Tunatarajia kufanyia wagonjwa karibia 60, takriban wagonjwa 60 watanufaika na hizi operesheni za kurekebisha mishipa ya damu ili iweze kutumika katika kuchujia damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo. Lakini kambi hii pia itafanya mwendelezo wa kupandikiza figo. Tuna wagonjwa wanne ambao tayari wamewekwa kwenye listi ya kupandikizwa figo. Na kama mnakumbuka, sisi tulianza huduma hii ya kupandikiza figo hapa Mloganzila mwaka 2023 na mpaka sasa tumeshafanyia wagonjwa 15 na mara hii tutafanyia wagonjwa wanne. Na kama mnakumbuka pia kwamba yule mteja ambaye anachangia figo katika hospitali hapa, teknolojia ya kutoa ile figo kuivuna hatumchani, hatufanyi operation ya kumwacha na kovu, tunaivuna kwa kutumia matundu madogo ili inamfanya kwanza anakuwa hana kovu kubwa, lakini pia hakai hospitali muda mrefu. Unaweza ukajua kama mgonjwa amechangia figo alafu tena awekwe kovu kubwa, inakuwa sio vizuri. Huo utaalamu, hiyo teknolojia inaitwa hand assisted laparoscopic donor nephrectomy. Malengo yetu sisi hapa kama taasisi ni kuwa kituo cha umahiri cha kufundishia hizi operesheni za kurekebisha mishipa ya damu kwa ajili ya kutumika katika kuchujia damu kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo. Operesheni hizi, hii kambi tunaitarajia kuifanya kwa siku tatu. Siku ya tarehe 20 tutaanza mwezi huu wa 7 mwaka 2025, tarehe 21 na tarehe 22 Jumanne tutamaliza ile hands on, sasa zile operesheni. Lakini tarehe 23 tumeiweka kwamba itakuwa ni siku ya kongamano la kisayansi, ambapo sasa baada ya kuwa tumemaliza ile kambi, tumeshafanya operation kwa wagonjwa wote kama nilivyokuambia 60, wale wa mishipa ya damu na wale wanne wa kupandikiza figo, basi tutakuwa na muda sasa katika hilo kongamano la kisayansi la kujadiliana na kupeana uzoefu mbalimbali na kuangalia tafiti mbalimbali katika jinsi gani zinafanyika hizi operation katika njia bora zaidi na njia ya teknolojia ya kisasa zaidi.